The word of God is truth. The word of God is light. The entrance of God's word to your heart will change your life. Oh yeah, receive it and let it guard your heart. Speak it and do it, and it will turn your life around. With the Rhapsody with Helen, ignite your life today. Rhapsody with Helen, ignite your life today.
Shalom. Kipekee kabisa napenda kukaribisha katika kipindi kizuri cha neno la Mungu kwa njia ya Rhapsody ya uhakika. Leo ni Jumaa ya tarehe 6 ya mwezi wa 9 ya mwaka 2024. Asante Mchungaji Chris Oyakhilome kwa ujumbe wa neno la Mungu kwa njia ya Rhapsody ya uhakika. Ninakushukuru sana mchungaji. Ujumbe wetu wa Rhapsody leo una kichwa kinachosema utukufu katika unyenyekevu. Utukufu katika unyenyekevu. Mstari wetu wa ufunguzi unatoka kwenye kitabu cha Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya 12 mstari wa 23. Neno la Mungu linasema, naye Yesu akawajibu akasema, saa imefika, atukuzwe mwana wa Adamu. Haleluya. Mchungaji anaanza kwa kusema, wakati mwingine tunapowaambia watu kwamba Bwana amewatukuza, wanatarajia kuona kitu kwa nje kama miale ya mwanga inayowaka kutoka kwenye ngozi zao. Lakini hivyo sivyo Biblia inavyofundisha. Utukufu wa Mungu sio lazima uhisiwe au kutambuliwa kwa hisia za mwili. Ni kitu ambacho unatambua kwa roho yako. Wow. Mwangalie Yesu. Biblia inatuambia katika Yohana sura ya 12 kuhusu baadhi ya Wayunani ambao walitaka kuzungumza naye. Alipoambiwa kwamba walikuwa wamekuja kumwona, alijua hii ilikuwa ishara. Ilikuwa wakati wa wokovu wa mataifa. Hii pia iliashiria kwamba alikuwa karibu kufa. Yesu akajibu kwa kusema katika Yohana sura ya 12 mstari wa 23 na 24. Naye Yesu akawajibu akasema, saa imefika, atukuzwe mwana wa Adamu. Amin, amin nawaambia, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, hukaa hali hiyo hiyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi. Wow. Yesu aliposema saa imefika, atukuzwe mwana wa Adamu, Biblia haikuandika kwamba tukio lolote la kustaajabisha lilitokea. Mbingu hazikufunguka na hapakuwa na tetemeko la ardhi. Katika sura iliyofuata, Yesu alipokuwa ameketi na wanafunzi wake usiku, Yuda aliondoka baada ya chakula cha jioni na akaenda zake upesi. Kisa Yesu akasema, basi huyo alipokwisha kutoka, Yesu alisema, sasa ametukuzwa mwana wa Adamu, naye Mungu ametukuzwa ndani yake. Hii ni Yohana sura 13 mstari wa 31. Haleluya. Mchungaji anaendelea kwa kusema, Biblia haikusema nuru zilianza kumulika kila mahali kwa sababu alitukuzwa. Hapana, utukufu ulikuwa katika kunyenyekea kwake. Hiki ndicho Bwana alifanya. Alinyenyekesha kikamilifu kwa mapenzi ya Baba na kutangaza, sasa mwana wa Adamu ametukuzwa. Mtu kuyatiisha maisha yake kwa Roho ndipo utukufu ulipo. Wow. Mchungaji anamalizia kwa kusema, kadiri Unavyojisalimisha kwake zaidi, ndivyo utukufu wako unavyoongezeka. Kadiri unavyojisalimisha kidogo, ndivyo utukufu wa Mungu unavyodhihirika kidogo katika maisha yako. Kwa hiyo ungependa kufanya nini? Jisalimishe kwake, tenda neno na tekeleza kila maagizo ya Roho yanayokuja kwako, na utapata uzoefu wa udhihirisho mkubwa zaidi wa utukufu wake katika maisha yako. Haleluya! Kuna sala hapa utanifuatisha. Sema: Baba mpendwa, ninakushukuru kwa utukufu wako katika roho yangu. Asante kwa upendeleo na baraka ya kupata utukufu unaozidi kuongezeka daima ninapotenda neno lako na kutekeleza kila maagizo ya Roho ambayo nayapokea kwa jina la Yesu, amina. Wow. Ninaamini Rhapsody hii imekubariki. Kipekee ninakualika umfanye Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako kwa kunifuatisha sala hii kwa sauti. Sema: E Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninaamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Ninaamini yu hai leo. Ninakiri kwa kinywa changu kwamba Yesu Kristo ndiye Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake ninao uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kwa kuiokoa nafsi yangu. Sasa mimi ni mtoto wa Mungu. Haleluya. Hongera sana. Sasa wewe ni mwana wa Mungu. Kwa mafunzo zaidi utasoma Yohana sura 12 mstari wa 23 na wa 24, Yohana sura 13 mstari wa 31, Yohana sura 12 mstari wa 22 na Wafilipi sura ya 2 mstari wa 8 na wa 9. Mpango wa kusoma Biblia kwa mwaka mmoja na mpango wa kusoma Biblia kwa miaka miwili. Tafadhali jipatie nakala yako ya Rhapsody ya uhakika katika hard copy. Na nakala za hard copy kwa ajili ya watu wazima, kwa ajili ya vijana na kwa ajili ya watoto wadogo. Kwa msaada zaidi, tafadhali wasiliana nasi kwa simu namba 0766444996. Haleluya, umebarikiwa sana.